Na siku ya Alhamisi iliyofuata siku ya Alhamisi, ndipo inasemekana kuwa ile ni siku ya Alhamisi ya amri. Ndipo anawaambia wanafunzi wake, anasema kuwa tukaile wapi Pasaka? Anaposema tukaile wapi Pasaka, kwa maana anajua na Pasaka si kana kwamba Yesu amekuja kuanzisha Pasaka. Pasaka ilianza kabla ya Yesu, kipindi kile ambapo Musa anawaambia wana wa Israeli, anasema kuwa takeni sana kondoo, mnapowachinja wale kondoo, zile damu wekeni kwenye mimi ya milango, kwa maana malaika watapita, wataenda kuwaua wazaliwa wote wa kwanza wa Misri. Na hii Pasaka ndipo Yesu anaitangaza kuwa yeye ni mwana kondoo, na ndipo hii siku ya Alhamisi, ndipo hii ni siku ya Alhamisi ya amri. Ukisoma ile Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12 hadi 27. Hivyo walikwenda Yerusalemu kwa kula chakula pamoja na wanafunzi wake. Ukiendelea kufuatia masomo haya, ndipo utaona anapoizindua ile kalamu, anazindua ule mkate, anazindua, ndipo Yuda, Yesu anamwambia Yuda, anaambia na wanafunzi wake, anasema kwa kati yenu mtu mmoja atanisaliti. Ndipo naona wanaanza kuhamaki, anasema ni mimi Bwana, mimi Bwana. Lakini Yesu anasema kuwa yule ambaye anatoweza tonge pamoja na mimi ndiye atakayenisaliti. Kipindi hicho, hii ndo Alhamisi amri, ndipo alienda kuizindua sakramenti. Anapoenda kuizindua sakramenti, na ndivyo mpaka sasa hivi tunaenda kufuatilia, unakula mkate pamoja na unakula divai. Unaposema unakula mkate, unasema kuwa huu ndio mwili wa kwangu, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho. Na ile divai inasema kuwa hii ndio damu ya kwangu, fanyeni kuwa ni ukumbusho. Tayari mpaka wakati huu tunaendelea kuitumia. Hayo ni mafundisho ya siku ya Alhamisi ya amri. Hiyo ikawa imeisha.